Polepole, watu wauze sera. Mimi huwa nasema maisha yako haitabadilika kwa sababu jirani yako ni mjumbe. Maisha kose kachenja ati kwa sababu ndugu yako ni MCA. Maisha yako haitabadilika ati kwa sababu rais anatoka katika jamii yako. Maisha yako itabadilika kwa sababu yule kiongozi ambaye ulipigia kura, mipangilio yake, usemi wake inaongozwa na matatizo ambayo wewe unapitia kila wakati, na kuwekelea mipango ambayo itakuja kukuondoa wewe katika hali ya umaskini ukue kwa maisha ambayo iko sawa sawa. Iko namna hiyo. Kwa hivyo tukifanya kampeni, tufanye kampeni ya sera, kampeni ya kuuza sera, kampeni ya kusema huyu amefanya hii, mimi nikichaguliwa ninafanya hii. Hiyo ndio kitu ya muhimu zaidi. Nikimalizia, nimeona yuko mwanafunzi amekuwa hapa ule wa Moi Girls. Mimi niko hapa na shilingi 15,000. Wapi mwalimu ya Moi Girls? Nipatie huyu aende alipie mtoto fees ya shule. Alafu nitaangalia pia hapo kwa basari ya mwaka hii, na nitaongezea ingine hapa hata kama ni 10,000, ndio msifukuze huyo mtoto kwa shule. Wacha asome hiyo, aweke bidii. Wako ule mwingine ambaye anajua ni Chesamis, huyo pia Moi Girls wako wawili. Basi Moi Girls wako wawili, wewe kaa hapa. Wapi driver yangu? Niangalie hapo kwa mfuko hapo, utafute iko kibunda hapo ya shilingi 10,000 kubwa hivi ulete. Patie huyu mama aende alipie ule shule. Alete hiyo shule, si ndio? Basi kaa hapo, walete hiyo na kupatia. Angalia kwa ile mkoba ile ya red na nimehesabu, usirudi kwa chukua ingine. Leta kakibunda hapo moja ya round. Ulipe huyu mama aende alipie mtoto ya shule hapa. Alafu nyemwe ndira kuba balayi ese mwene ngomkwangwa mulamwa wikhalile. So mukwangwa lakini bubi ese nasima balosi babise munabone mayi mali. Kuko wakhola aliyo bandasi ba Johnson yabusana chief officer na ikasima busa kamali kubo mundu ndokuyalisa lyewe khukamate khalifuna lubire balwe Johnson ikasima khumayi bamali basumona yokhunyala khwalola ekamati kena khulanga enang'ona ita. Lakini sese bulayi bwene nga nembolele ndi omujumbe wa sibala sino syosi Kimilili neno khuche polepole mwami chifu endeshe ekasi bulayi nabone mwarere polisi bandu barere usalama ano, lakini bobola basikari bano oli bakholosana mala bachata ata kamasikani kabonekha lundi abundu alundi lundi babonekhenge khono bakenda barasheria bene ita lundi ocheke mwami Benja ewe osilikho kijana ocheke naliwo omusikari usimane nende omukhana wefu mala kamwa kumusiko nanyola khutransfer achesane naye akhamulekha eno kacha muserikali achesane naye ita nabatambile transport nabulola transport. Haya, madam kuja ndio hii ameleta. Hii ni 10,000. Nilikuwa nimepanga nitawacha hapo kwa barabara, lakini nimeona basi. Asante, ulipia hao na wasome kwa bidii, watakuja kuwa watu wakubwa Kenya hii. Hata mimi mwenyewe vile nilizaliwa, nikifika miaka 9 baba yangu alikufa, mama yangu akakufa, nikabaki tu kwa mikono ya majirani. Nikaenda shule nikasoma, nikakuwa mhandisi ya stima, alafu baadaye rafiki yangu akanipeleka hii kazi ya jeshi hii. Nikafikiria vile mimi ni engineer, nikifika hapo nitakuwa general baada ya miezi kidogo. Nikaona hapo kumbe ni maisha ni ngumu hapo, ndio nikaondoka. Nikatafuta kazi nyingine ya kufanya. Sasa hivi mimi ni mjumbe, nikizungumza huwezi jua kama mimi ni yatima, nilifiwa na baba na mama nikiwa miaka 9. Kwa hivyo it doesn't matter baba yako mama yako akue ama asikue, kitu ya muhimu ni vile Mungu alikuwa amewapangia nyinyi. Na nimeona bishop mwingine hapa, Bishop Ben. Huyu Bishop Ben huyu ni kipofu haoni, lakini ako na macho ya kuona mpaka ndani ya roho. Huyu Bishop Ben huyu uko kwa mikono mizuri. Ukiwa kwa kanisa ya Bishop Ben, hakuna siku mapepo itaonekana kwako nyumbani. Hakuna siku mapepo itaonekana kwako nyumbani. Na sasa mimi najua uko kwa mikono mizuri. Najua hata Mungu atafungua njia. Kama kuna watu wa kutuma Mkate hapa na soda kwa watoto, watakuwa wanatumia watu ya bodaboda na walikuwa wanaweka hapo kwa mlango na kuenda. Salio keja la mno likoti kanje kukusumbua nilikuwa na likoti sitakhila kali kwa sasa hivi ni vita. Ita. Ndio mkae namna hiyo vizuri. Pole pole kuchehweni na bukule bisa bikali. Lakini iko uwezo we linyaleseta. Bano bele bantu basipakala mbele mbaye ndakho. Matita kwera mwe khabiko. No wasafiri salama, uende vizuri huko nyumbani, huko kwa baba. Tunaambiwa kila mtu hiyo ni njia ambayo tutakuja huko. Lakini tukifika huko siku nyingine, Bishop chenja kwa kusala Bishop. Kusala nga mulwera bukulanga balayi Bishop chenja lunabukule babi baba bikumba babukulanga balayi. Bawaja umuntu upa bikumba akenda kunomula musa ba muchuna ta no mundu omulayi. Okhola bali kachiro we. Ita. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana.
Thank you. Tumefika kikomo na kikomo ya wanenaji. Sasa tunaomba tu kwa heshima, tuko tunapeana hii mic ama kipaza sauti kwa idara ya jeshi kidogo. Tafadhali msichanganyikiwe. Sasa wakati wa muhimu umefika. Mkachanganyikiwa ta, wakati wa muhimu umefika, na naomba utulivu. Tuko tunapeana kipaza sauti kwa kanisa ambayo itaongoza idara ya mwenzetu ambaye ameenda zake.
Bwana asifiwe. Hata msiposema amen, tutahubiri hapa. Uso mrefu, sababu kuna watu wengine sasa.